Tofauti ya wazungu na Waafrika, wameuana, wamepigana, wamefanyana kila kitu, mangine hata hayahadithiki. Lakini alipokuja Rais De Klerk akasema inatosha, mzungu yule akasema inatosha, akamtoa Mandela bila masharti, akatayarisha uchaguzi bila masharti, akaunda serikali ya umoja wa kitaifa bila masharti, wakapata katiba ya Afrika ya Kusini bado ni nzuri kuliko yoyote nchi hii katika bara la Afrika. Waliposema yaishe, wakachukua dhamana zao kwamba yaishe, wakalinda heshima zao. Ndugu zangu, juzi namuona De Klerk mtu mzima anaomba radhi wa South Africa, jisameheni, mie nilikuwa sehemu ya ubaguzi ule, lakini mmejitahidi nilivyoweza. Leo nakaribia kufa, nimejitahidi, hakutatokea tena ubaguzi wa aina ile. Namuona kwa macho hapa leo, watu wako kwenye uongozi, tunasema mumeua, angalau wasaidieni, wanasema hakuna lililotokea. Tunahitaji utashi kwamba kama yameisha yameisha, tunaanza upya, tunakwenda 2025 kwenda kufanya uchaguzi wenye ridhaa, usio magube. Hatutaki vikosi, upigwe siku mbili hamna watu 400,000. Jamani, haya yanahitaji integrity, goodwill, kukubali kwamba yaishe. Sisi kwa sababu tulikuwa hatuna madaraka, tulikuwa hewala, tunawangoja wenzetu watekeleze makubaliano, wamekuwa wakiyakwepa. Kwa hivyo mapendekezo yetu tuliopeleka, tumelisema hilo kwamba nyinyi task force mumwambie rais kwamba tunaweza kufanya yote haya, mkafika huko mkakaa na chama chenu mkasema hamtaki, kama vile nchi hii ni nchi yenu. Tunahitaji uadilifu wa wale walioko kwenye madaraka. Nadhani nimejieleza vya kutosha kuhusu katiba na mustakabali wowote mzima kwa jinsi wa kupata katiba mpya. Mkenda mitaani, mwambieni wananchi, Babu Duni ametupa matumaini. Chama chetu kimejenga matumaini kwamba inshallah mfumo wa siasa wa Tanzania utabadilika uwe wa kistaarabu inshallah. Imetosha. Kama wazungu waliweza, sisi tunaojigamba watu wa dini tumefanya makovu hapa weusi kwa kukaa kwenye mswala, tutashindwaje kujenga imani na tukatimiza wajibu wetu kwa kulinda heshima na utu wa Wazanzibari na Watanzania? Lakini ndugu zangu, katiba mpya ina vikorombwezo. Moja katika suala ambalo limetusumbua sana katika kuendesha siasa nchi hii ni mikutano ya hadhara. Nimenong'ona mikutano ya hadhara. Miaka 6 iliyopita ilikuwa imefungiwa, hata humu ndani tulikuwa hatuwezi kufanya.
Hilo ni moja katika suala linalohitaji maamuzi ya sasa, sio kesho. Turuhusiwe kufanya mikutano ya hadhara, kwa sababu mikutano ya hadhara ndiyo inatupa sisi kwenda kutafuta wanunuzi wa sera zetu. Lazima kina Babu Duni, kina Babu Dandash, akina Babu Saidi Mbaru, kuna wengine, tusimame juu ya majukwaa tuseme kwamba mkitupa nafasi kwenda serikalini tutafanya hili, tutafanya hili, tutakomesha wizi, tutakomesha rushwa, tutakomesha uonevu, tutahakikisha watu wote wanapata haki, wanapata maridhiano na wanapata umoja. Haki, umoja, maridhiano, hayo inabidi tukauze mbele ya mkutano wa hadhara kwa wanachama na wananchi, ili watuunge mkono tutapokwenda kwenye uchaguzi, waseme ehe, mie bwana ACT, kwa sababu sera zao nazikubali. Sasa bila kuruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara, ilikuwa wananchi hawatusikii, na nasikitika taarifa nilizonazo kwamba kwa balaa iliyotokea 2020 kila mmoja yumaji anasema la, hali ile. Tusivunjike moyo. Mwenye kudai haki hawezi kukata tamaa. Ukikata tamaa, anayekudhulumu anafurahi. Na vita au mapambano au mashindano ya kudai haki ni ya muda mrefu. Wengine wataona ni muda mdogo, lakini karibu 20 miaka 25 tunaendelea na kazi hii na inazaa matunda. Walikuwa hata serikali ya umoja wa kitaifa hawaitaki, na wengine mpaka sasa hawaitaki. Wao kwenye vurugu ndio maslahi yao.